Kanyaga, utatembea na jemedari wa vita. Sema fire, sema fire, sema fire. Na kuomba kwa roho ifungue milango. Maana yake ukishakuwa sasa unatembea katika uwepo wa Mungu, uwe na uhakika roho wa Mungu atafungua milango kwenye ulimwengu wa roho. Kila mahali ukienda milango inakuwa mepesi, kila kinachokuzunguka kinakuwa chepesi, kila adui anayekufuatilia, kila akikufuatilia anakosa mwelekeo. Wakichimba kaburi kwa ajili yako wanadumbukia wenyewe, wakimwaga matope uteleze wanateleza wenyewe, wakitabiri juu ya kazi yako ya kwamba itakufa wanashangaa za kwao zinakufa, za kwako zinachipuka. Wakitabiri hautajenga wanashangaa ndio matirio yanamiminwa, za kwao zinadorora, za kwako zinaenda viwango. Wakitabiri afya yake itakuwa ya maana, utachipuka kiafya, za kwao zitadorora. Sema fire, sema fire, sema fire. Maanake kuna kuwa na roho. Nisikilize mwanangu, hakuna mafanikio bila roho. Mtu asikudanganye. Kinachosababisha uwe mtu wa tofauti ni roho. Hata watu wa dunia hawafanikiwi bila roho. Na ndio maana watu wa dunia ni wajanja. Kabla hawajafanya mambo yao wanaenda mahali kwanza. Wewe kabla hujafanya hujamuita hata kuhani wako, hujamshirikisha hata kuhani wako. Kabla wao hawajafanya wanatafuta makuhani wao, waganga, mizimu, madhabahu ya kwao iwaelekeze. Na umeokoka hujui kwamba kuna madhabahu kwenu. Inaua tu ndugu zako, inachinja ndugu zako. Imewekwa misingi kwamba mwisho wa kusoma ni hapa. Hawafiki form 4, na wakifika form 4 wafeli, waolewe, hawafiki chuo kikuu, hawafauli. Kwenye familia hakuna mwalimu, kwenye familia hakuna dokta. Asema Bwana, leo nimekuja hapa nivunje misingi. Kwenye familia ya kwenu watatokea madokta, kwenye familia ya kwenu watatokea mainjinia, kwenye familia ya kwako watatokea manabii, kwenye familia ya kwako watatokea wachungaji wakubwa, kwenye familia ya kwako watatokea mabilionea. Angalia mtu amekaa pee, ninatabiri kinabii, navunja misingi leo, lazima uende viwango. Sema basi fire, sema fire, sema fire. Sema kwetu lazima misingi ivunjike. Lazima kwetu atokee shujaa moja, lazima atokee shujaa moja, lazima atokee shujaa moja ambaye akingoroma mama anasema asante nimezaa. Akingoroma binti moja atasema mama, atasema asante nimezaa. Oh, nataka nitamke hujakwenda leba kwa bahati mbaya. Kwenye hilo tumbo watatokea maprofesa. Mtu mmoja aseme amen. Sema amen. Wangapi wanaamini tutatoka leo? Unaamini utatoka? Unaamini utatoka? Kwa hiyo ukizingatia haya ukawa ni mtu wa kufanya. Na kati ya kitu shetani anapambana nacho ni watu ambao wanabeba vitu vya kimungu kwenye familia. Kuna watu wakiokoka wanakuwa na uchungu na familia, wana uchungu na kanisa. Na unashangaa wakati mwingine wengine wanaamka usiku wanasikia kuomba, wanasikia kuomba. Shetani anavita nao watu. Na unajua anavitaje? Angalia tu saa ya kuomba anakutia na uvivu. Saa ya kuomba anakupa na usingizi mwingi. Saa ya kuomba, angalia tu saa ya kuomba. Ukitaka kujua shetani na kwenu kuna misingi inafanya kazi, angalia saa ya kuomba. Kabla hujasema naomba, angalia unacheza na simu, unacheka, hausikii uchofu. Kitendo cha kusema wacha niingie kwenye maombi, unasanga kusinzia, kuchoka. Kabla hujasema naomba, maneno ya kusema yamekujaa, lakini kitendo cha kusema naingia kwenye maombi, unashangaa ulimwengu wa roho ina change, nyumba inakuwa nzito, usingizi unakulemea, hata ukitaka kunyanyuka kwenye kitanda, kitanda kinakuwa kizito. Maana yake misingi inakwambia wewe unachotaka kufanya hatutaki, hatutaki, wanakupuliza, wanakupuliza. Maana yake yale maombi yako sio maombi kama maombi, ni rungu, ni silaha, ni panga. Kuna watu utawaua, kuna majini utawaua, kuna misingi ya mababu utawaua. Na leo naamsha karama za imani, naamsha vipawa vya imani, naamsha maono ndani ya watu, watavunja hizo misingi. Mtu mmoja aseme leo tutavunja. Sema leo tutavunja. Ngoja nikupe mfano mwingine. Hujawahi kuona mtu akiokoka halafu akawa muombaji kwenye huo mtaa? Angalia watakavyoanza kumkatia. Kwenye huo mtaa tunaye mlokole moja. Tunaye mlokole anayetusumbua usiku. Anasema tu nge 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 nge. Hivi aombaki taratibu asikie? Kwani Mungu atamsikia?
Anatusumbua. Si ajabu hata sauti yake itoke hata nje, lakini ulimwengu wa roho inawataabisha, mizimu inawavaa majirani, inawavaa wake wenza, inawaambia jamani, zuieni huo dada, zuieni Sara, zuieni Nancy, zuieni fulani, anatukera usiku hatulali. Sio wao hawalali, mizimu hailali, mapepo hailali, misingi ya watu inapata tabu. Naona mashujaa 7 leo watanyanyuliwa, watawataabisha wachawi. Robo shaka, mtu mmoja apige kelele aseme, Bwana rudisha power ndani yangu, lazima nitawataabisha. Unashangaa kama vile kuna timu imetua kwako. Nakwambia kitu cha ukweli, sitasahau miaka ya nyuma, miaka ya 2000, 2001, 2000 na 2000, 2001, 2002 hapo. Sitakaa nisahau. Nilikuwa naomba, nilikuwa kijana tu. Nafikiri wanaonifahamu wananifahamu, Mama Elias wananifahamu. Nikiwa tu mdogo nilikuwa natembea na kitabu cha Biblia shuleni. Yaani ninaweka kwenye vitabu Biblia. Alafu saa wengine wanacheza nachomoa, alafu nasoma. Yaani nasoma Biblia. Kila time niko na Biblia. Na nilikuwa naomba sana. Ikaja ikatokea kitu kinachoitwa fellowship pale Loskito. Kwa hiyo tukajiunga na wana fellowship. Kwa hiyo ikatuimarisha imarisha kwenye maombi. Lakini siku moja sitakaa nisahau, ilikuwa kila saa 6, saa 9 lazima niamke kuomba. Naomba, naomba. Kama nilivyokuwa naomba, sikujua kuna vitu vya watu nilikuwa naharibu, na sikujua kwamba nilikuwa nalinda familia. Nilikuwa kijana mdogo tu. Mzazi wangu alikuwa kwenye kazi za ulinzi ya usiku. Kwa hiyo nimebaki na mama, na nyumbani kwetu watu walikuwa wanakuja kuzunguka usiku. Nakumbuka siku moja nyumba ilizungukwa mpaka ng'ombe wanakohoa ndani, mpaka wanataka kukata kamba, na tukakuta matumbo yamegeuka, tunapata shida. Mama anaogopa kutoka nje, nyumba inapakwa vinyesi, vitu vya ajabu. Sikujua kilichokuwa kinaendelea, na ndipo nikaanza kuwa muombaji, na udogo wangu huo huo nikaanza kuomba. Sikiliza, ulimwengu wa roho haina mdogo. Mtoto mdogo anaweza akaokoa familia, mtoto mdogo anaweza akabeba familia. Ninaona watu watatu watakaodhibiti mapepo, majini, hawatafaulu safari hii. Nataka mwaka huu mashujaa wakienda shuleni waende na ushujaa, wakiwa nyumbani wawe mashujaa, wakiwa kanisani wawe mashujaa. Mtu mmoja aseme amen. Sitakaa nisahau. Na ilikuwa ikifika saa 9 usingizi unakata. Ikifika saa 9 usingizi unakata. Sitasahau siku moja ilipofika saa 9 nikashangaa sauti ikiongea, amka uombe. Nakwambia kama utakuwa rohoni kuna sauti utakuwa unaisikia live. Nikasikia sauti ikiniambia amka uombe. Nikasema kwani sasa hivi si bado saa 9? Ilikuwa saa 8 saa 9 kasoro, si bado? Nikavuta, yani kama kuna kitu kinanikandaziba kitandani. Nikasikia ya pili, amka uombe. Nikalala tena. Ya tatu nilisikia kitu kama shoka imeshuka ikapiga kwenye mguu. Papo niliruka kitandani nikaanza kusema katika jina la Yesu. Wakati nasema katika jina la Yesu nasikia nje kum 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 kum. Nikaanza kuomba. Ghafla ulimwengu wa roho ikachange, nikasikia moto, nikasikia mwili unasisimuka, nikaanza kushangaa, ninakata kitu, ninaharibu kitu, ninavunja kitu. Ghafla nikashangaa kitu kinakimbia, kimetoweka, hakipo tena nje. Ndivyo itakavyokuwa leo. Kuna mashujaa watatu watafukuza wachawi, watang'oa madhabahu zao. Mtu mmoja apige kelele kama anaamini ukombozi unakuja kwenu, urejesho unakuja kwa ndugu zako, urejesho unakuja kwa mama yako. Sema fire! Nikashangaa. Sasa sema hey. Ikapita kama siku 4. Nikaitwa na baba mkubwa, sitaka nisahau. Akaniita ile saa moja moja jioni. Baba yangu alikuwa yuko kazini. Akaniita akaniambia, wewe kijana. Nikamwambia naam baba. Ukirudia hivi wewe ndio mlokole kwenye hii boma? Hamna walokole wengine wote. Fulani si ameokoka, si anaomba vizuri. Fulani akanitajia, tajia, kataja, kataja. Akaniambia ukirudia tena nitakupigisha chini. Alipokuwa anaongea, sio kwamba alikuwa anaongea kawaida. Yale maneno alipokuwa anatamka ilikuja kama hofu. Kwa hiyo nimetoka pale, lile neno la yule mzee alipotamka nimekwisha rohoni. Nimefika nyumbani nikamwambia mama, mama, baba fulani ameniambia nisiombe tena usiku na wasumbua watu.
Mama haelewi kinachoendelea, akaniambia sawa mwanangu. Mamangu alikuwa na sala ile ya Baba yetu uliye mbinguni, kabla tulala anatukaririsha Baba yetu uliye mbinguni, ndio sala ambayo walikuwa nayo. Na sikuomba tangu siku hiyo, sikuomba, nikalala, nikawa siombi. Siku ya kwanza, siku ya tatu, siku ya nne, nyumba ikavamiwa. Mama akavamiwa na majini, anaropoka tu. Mdogo wangu naye anaropoka usiku. Mimi ni kama nakimbia kama kichaa vile. Mdogo wangu anayenifuata akavamiwa, mdogo wangu watatu akavamiwa. Mama anakaa mpaka ni kama anapandisha nguo kama amechanganyikiwa. Nakumbuka wakaitwa watu, wakaja wakaomba. Mzee alikuwa kazini, kwa hiyo alikuja asubuhi akakuta boma lake limezingirwa, maana familia nzima wanaumwa. Mimi mwenyewe kwa mara ya kwanza kuelewa pepo likiingia kwa mtu linakuwaje, akili inapotea. Tunachekacheka tu kama vichaa. Nakumbuka wakaomba, baadaye neema ya Mungu ikatusaidia, nikapata ufahamu. Nikamwambia baba fulani aliniambia juzi nisiombe, na tangu nimeacha ile maombi ndo haya yametokea. Akaniambia mwanangu, kwani umeacha? Endelea mwanangu. Nikarudi kwenye final, nikavaa tena viatu, nikatambua kule yale maombi niliyokuwa nafanya, nilikuwa nafanya kitu kikubwa. Nikarudi kwenye final. Baada ya kurudi kwenye final sikuachia tena moto, na ndio hapo nikakata kamba nikaokoka. Baada ya kuokoka ni fire mpaka leo, na familia ikaokoka, wadogo zangu wakaokoka, mama akaokoka, baba akaokoka. Mpaka leo tumeshinda vita, tumeshinda ngome za Lucifer. Natamka kwenye familia ya kwenu atokee mmoja atakayeokoa leo. Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ulimwengu wa roho ambaye ndio chanzo cha vitu vyako, lazima utachukiwa. Na leo maombi ambayo itapita leo, jiandae utachukiwa. Jiandae utapigwa vita. Na huwa shujaa lazima apigwe vita. Huwa ukishakuwa na kitu lazima upigwe vita. Ukishaona unapigwa, elewa una kitu.